Ehe, Utopolo.
Mambo vipi kaka? Uko vizuri?
Vizuri, niambie.
Uko vizuri kama mimi?
Hii nini hii nini?
Unataka huyu ni nyoka naenda kumgonga mtu kichwani. So anauliza anasema tunagonga kichwa gani? Na ndio maana nimeenda Iringa. Huyu nyoka nimemtoa Iringa huyu. Huyu anakwenda kuwanyoa kichwani, huyu anakwambia huyu nyoka anaitwa Cobra. Ana sumu kali kweli kweli.
Kwa hiyo atamgonga nani?
Ana dawa moja inaitwa Ezekiwa. Unajua dawa inaitwa Ezekiwa?
Hapana.
Sasa watoto wa Muji, huyu nyoka nimembeba kutoka Iringa, nimemsafiria huyu. Huyu anaitwa Ezekiwa. Kwa hiyo sasa anakwenda kumgonga pigo moja tu.
Ezekiel baadaye atafeli huyo.
Nimekwambia sio kwa pila lile la watoto wa Mudi bovu, kwanza na timu mbovu kaka. Kwanza anakwenda kukutana na Sakosi. Mimi na kikosi changu cha mabilioni ya pesa, bilioni 100, si swala la kitoto hilo kaka. Yaani ushindanishe bilioni 100 na ile Sakosi yao ile. Mbona mnakuwa mnakosesha hadhi? Kwanza na nyaki na Mpenja mnaposema dabi mnakuwa mnakosea. Mtu nimemfumua mara 5 mpaka mechi zingine anakimbia. Bado naita dabi tu, hamna dabi. Leo nakwenda kukutana na kibonde wangu mwembe wa wani. Leo naenda najitikisia tu yale maembe kaka.
Wanasema Simba tena wanakataa uteja leo. Leo mnafungwa.
Una kikosi? Unavyosema unakataa uteja, una kikosi. Wala kina Selemani Weselo watu kwa mikopo wamefeli kule Walabuni kule, mwisho wa siku amewaleta kwa njia vikoba huko. Hajashindana na kina Pacome kina Boye.
Kuna kina Soa.
Zoa chezi ana umeme yule. Alikulaga umeme Zanzibar kule kadi ile mwendelezo ile. Alikulaga tulivyocheza finali ya FA dhidi ya nani wale Singida Black Star. Zoa leo acheze. Kwanza hata Zoa mwenyewe hata angecheza jinsi nilivyomuona uchezaji wake ile kwenye nini? Kwenye kitchen party kile. Hamna mchezaji. Mchezaji amecheza dakika 20 kagusa mpira mara 2. Kuna mchezaji humo kaka. Kwa hiyo hata angecheza yule ni babaisha ni tishi. Yule nimekwambia yule sasa na Mendes sijawahi kuona Mendes kaangusha kabati. Zoa ana maajabu kaka. Ndio maana nimekwambia leo nakwenda kumfumua. Kwanza mtoto wa Mudi kwanza kwa kipigo nilichomdondoshea mara 5 mfululizo. Angekuwa mtu mwenye akili zake atakuwa kae kimya. Kwanza mtoto huyu inavyoonekana mara 5 hiyo nilikuwa namlea vibaya. Tena nilikuwa namnywesha uji kisasa na huko analia, namnywesha kwa kikombe na kijiko. Na kwenda leo kumnywesha sasa kizamani. Unajua mtoto wa zamani alikuwa ananyweshwa vipi uji?
Ananyoshaje?
Mtoto namkaa unafanya hivi afu namziba pua hapo. Alafu namwambia chagua kunywa uji na kufa. Bora nini? Kwa hiyo mtoto lazima achague kunywa uji. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye ngao hii, yeye akiwa bingwa mteteze, nikamkanda nikaondoka na ngao ya jamii. Leo nakwenda kumkanda ngao inabakia mikononi mwangu.
Nani anakupa jeuri kiasi?
Kwanza kinachonipa jeuri kwanza na kikosi ambacho thamani yake bilioni 100. Alafu ukiangalia sisi tunakaa Tanzania hapa kwa sababu ya Utanzania. Vinginevyo kikosi tulichokuwa nacho safari hii itakuwa tuende tukacheze Bundesliga, La Liga ama Europa kule. Lakini tunabaki Tanzania tukiondoka sisi wazawa.
Kwa wachezaji hawa wa Yanga.
Kaka, unaona lile goma niloliangusha kule Rwanda kule. Sasa yule nani yule nilishindwa kumwangushia Kosovo yule nani Bandari yule. Kwa sababu mgeni unavyomwalika anavyokuja kwako usimkande nyingi ili siku nyingine hata ukimwalika aje tena. Sasa leo siku ile ilikuwa Zubaisha Bwege. Sasa tunakutana kiumeni. Kila yule kapmaliza sendofu yake, mimi nimeshona shela, sasa nakuja kumvisha leo tarehe 16. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi? Kwanza saa 1 mpaka saa 11 mpaka saa 1 tegeni pale kwenye milango yao. Utakuta washaanza kumlaumu Mangungu. Mangungu anacheza namba ngapi? Fadlu yule alotanguliza mdomo kabla ya mpira mpaka saa 1 mtamkuta anapanda vimbinyiko Mbeza anaenda kwao kule. Leo nakwenda kufumua benchi.
Yule si anapanda ndege akienda kwao anapanda vimbinyiko sasa.
Si mpaka hela wampe sasa. Kwani yule nani yule alikuwaga kocha wao yule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa na jina jepesi kama Mgogo, alikuwa anaitwa nani yule kocha wao tuliomfumuaga 5 mwisho wa siku wakamkimbiza na kimbinyiko. Wameshindwa hata kumpa hela ya usafiri wa ndege. Mwisho wa siku tukamsupport mpaka kule Mbeza akapanda kimbinyiko akaenda kwao. Yule anaitwa Robert. Robert alimuondoa hapa hia hia baada ya mechi ile kuisha usiku. Tena hapo akatoka kushinda mechi 6 mfululizo huko nyuma. Tulivyokutana na sisi tukamkanda 5. Mwisho wa siku saa 1 wakaenda kumpakia kwenye kimbinyiko Mbeze kule. Kwa mpaka saa 1. Huyu atulinaye Krismasi huyu kaka. Na mtoto huyu nani Fadlu?
Wewe unanidanganya wewe.
Wewe jamani, kwani saa 1 mbali? Saa 11 mpaka saa 1. Baba, ogopa Yanga lione kombe. Helu kutane na Israeli kuliko kutana. Ni helu kutane na shetani kuliko kutana na Yanga. Yanga ni hatari akiliona kombe. Angalia mechi ya Rwanda kule. Yanga mechi wakati wanaanza ile nini mbele nani Lion Sport Day. Yanga wakaenda kajifunga. Ha, wakamwambia wewe Duke Abuye, angalia nyuma kuna kombe huko. Watu wakakuja kuangalia kombe. Haya, watu wakaanza kushambulia misingi.
Akapata wewe.
Alala, wakaanza kwenda kupeleka mlama mlama, akawapeleka mara la kwanza, la pili, la tatu, la Nne, tukamwambia sasa inatosha. Sasa tumegeuka huku. Sasa tumekuja tumemaliza wiki ya mwananchi. Sasa leo tunakwenda kukutana na toto la Mudi. Mwembe wa uwani.
Ikitokea leo mmefungwa.
Kwa kikosi hiki cha mabilioni ya pesa bilioni 100, mtoto wa Mudi amefanikiwa kuchukua ngao ya jamii mikononi mwangu. Mavazi yangu kama kawaida golden ndefu. Mavazi yangu mimi ukiyasaula haya, ukienda kuyauza ukosi milioni 200. Mtoto wa Mudi
Ah bwana, milioni 200 hapo.
wema.
Labda tunguli hili.
Hizi tunguli unajua zimetoka wapi hizi? Hizi zimetoka Italia. Haya mawana yametoka Interpol, yametoka Uswizi. Mavazi hayo unaona yametoka wapi haya? Haya mavazi golden denefu. Sasa ukinisaula haya mavazi, darubini wewe unafikiri hii inamilikiwa na wanajeshi? Nao mimi hapa. Sawa bana. Nyoka huyu.
Mbona
Nyoka nimemtoa wapi? Unajua nyoka na ngwea anakugonga.
huu si mdoli huu?
Unaona bana? Mdali ngoja nikungatishe uone. Sasa mtoto wa Mudi nikiwa nawapa na ahadi. Mtoto wa Mudi akinifunga leo, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isingilie, naomba Mama Samia asingilie, naomba polisi asingilie, Kamanda Sirro. Mtoto wa Mudi akinifunga leo, walenge miwani mitatu, wasaule nguo zangu zote, natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe.
Utaweza?
Kupitia Mpenja TV na hapa mbele ya raia, mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto wa Mudi akinifunga leo, wanisaule nguo zangu, natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi na ile sako aka chekechea aka?
Tunza maneno yako.
Nakwambia nikiwa naongea na akili zangu timamu, nakuja kwa kujidai. Wao wenyewe wanavyokuja hapa uwanjani unaona wanakuja kama anasukumwa. Kwa hiyo mechi ya tarehe 25 baada ya kabla tujakanda, baada ya kuwakanda walisema alikuja kwa kusukumwa. Sasa leo vidume hawajasukumwa. Wamefanya mazoezi wiki nzima hapa. Leo wanakuja. Na huu uwanja ukitoa taarifa hakuna mtu anayekuzuia. Tunaona safari katoa taarifa kwa meneja wa uwanja, katoa taarifa kwa wasimamizi wa uwanja, katoa taarifa kwa mwenyeji wa mchezo, katoa taarifa kwa bodi ya ligi. Huyu hapa karuhusiwa kufanya mazoezi. Ukiona umezuiliwa, umekuja kiholela holela, kama unataka kienyeji nenda Bunju. Sasa mtoto wa Mudi sikafanya mazoezi, mwambieni aje, mlete mtoto wa Mudi, mlete mtoto wa Mudi. Na ng'ata. Wewe nimekwambia ngoja.
Tusimalize maneno.
Hey, ngapi babu? Babu ngapi? Babu ngapi? 5, 7. Ah, sawa. 5 5. Ah, 5 kaniambia babu 5 5. Eh, namuona. Ngoja niwaangalie babu. Wanakuja, namuona yule nani Kapombe anakunywa juisi na yule Selemani naona anakunywa juisi. Selemani alivyokuwa mlafi mpaka anakunguta kabisa, wanakuja. Sawa babu, ya imeisha hiyo babu. Babu kashaniambia tayari. 5.
Dakika 90 tutazungumza.
Mwambie mtoto wa Mudi leo nakwenda kumnyoa saa 11 mpaka saa 1, atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana.